Mafanikio yangu, nimefanikisha kufanya miradi mbalimbali, kufanya design za structure mbalimbali, lakini ikiwemo na kudesign majengo ya gereza.
Wamama ni jeshi kubwa, wamama ni jeshi kubwa, wamama ni jeshi kubwa.
Upo usemi usemao, ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii nzima kwa ujumla. Na hivi ndivyo ilivyo kwa Wardress Jacqueline Robert Mwanri, askari anayelitumikia jeshi la magereza katika fani ya ubunifu wa majengo. Kutokana na kuvutiwa na ujasiri wa mtaalamu huyu wa kike, PHQ Habari imepata fursa ya kuhojiana naye.
Kwa jina naitwa Jacqueline Robert Mwanri, taaluma yangu ni mbunifu majengo au architect wa Jeshi la Magereza. Nipo makao makuu, kitengo cha ujenzi. Architecture ni art au design, ni design of building structures, ni design ya majengo, majengo ya aina yoyote ikiwemo kujenga shule, ujenzi wa mabweni, kujenga mahoteli. Any design structure ni kazi ya architect. Architect pia anadili na kuandaa michoro, sio tu kudesign. Ukisha design unaandaa michoro. Hii michoro nikimaanisha kwamba ni michoro ya layout plans za floor plan, sections, elevations na roof plan. Michoro ya aina yote na mingine pia ambayo ni detailed drawings kulingana na mradi ambao unafanyiwa kazi. Architect pia anaweza akashirikiana na draftman, ambaye draftman anakuwa anamsaidia kwenye kuandaa hii michoro, lakini pia yeye architect anatakiwa awe na uelewa mkubwa wa kuandaa hii michoro wakati anashirikiana na draftman. Pia architect anashirikiana na quantity surveyor na civil engineer katika kuandaa michoro, kwa sababu architect akishaandaa ile michoro anaenda anampatia QS. QS anakuwa anaifanyia makadirio ya gharama ya ujenzi wa ile ramani. Kwa hiyo architect anatakiwa ashirikiane naye ili aweze kujua design aliyoifanya, material alizoweka, nani space alizoweka, ili aweze kufanya makadirio. Na pia civil engineer anatakiwa pia ashirikiane na architect sawa sawa kwa ajili ya kuandaa structural drawings. Pia architect anashirikiana na maengineer wengine kama vile mechanical engineer, electrical engineer kwa ajili ya kuandaa michoro na engineer wengine wa ujenzi kadri ya mradi ambao unafanyika. Architect pia ni project manager, ni msimamizi namba moja katika mradi wowote. Ukienda pale kwenye project signboard kunakuwa imeandikwa client, alafu imeandikwa project, imeandikwa client, project name, then chini yake ni architect, yale mabango ambayo tunayaona mtaani huko kwenye miradi. Architect ni namba moja kwa sababu yeye anaanzisha mchoro, alafu unaenda kwa civil engineer then QS. So architect ni msimamizi wa kwanza. Msimamizi wa mradi inamaanisha kwamba anatakiwa ahakikishe kwamba program za ujenzi za huo mradi zinafuatwa na zinaenda kwa wakati. Ahakikishe kwamba bajeti ya mradi inakuwa met, yani inafikiwa lengo, yani isizidi wala isizidi sana wala isipungue sana, iwe katika estimated budget ambayo imekuwa estimated by QS. Pia architect anatakiwa ahakikishe kwamba ujenzi wa miradi inayofanyika inafuata taratibu zote za kanuni na sheria ambazo zimewekwa kwa ajili ya ujenzi.
Mwanamke wewe ni mwalimu, wanawake ni jeshi kubwa.
Kimsingi, kwanza hongera sana kwa hatua hiyo.
Nashukuru.
Sasa nataka nielewe ngazi yako ya kitaaluma.
Ngazi yangu ya taaluma mimi ni bachelor.
Ni degree holder, Bachelor of Architecture,
Ni chuo gani umesomea?
ambayo inatolewa pale Ardhi University.
Ya Dar es Salaam.
Ndio, Dar es Salaam.
Okay. Okay. Sasa nataka nielewe ni sifa zipi za kuwa mbunifu wa majengo.
Sawa. Ili mtu awe mbunifu majengo, anatakiwa kwanza awe amesoma masomo ya sayansi, lakini vile vile hata ya biashara anaweza akaomba architecture pia na akapata, kwa sababu architect ukiingia kusoma architecture mwaka wa kwanza, yani ni kitu tofauti kabisa na vitu ambavyo umejifunza ukiwa shule ya O level na advance. Yani ni vitu tofauti kabisa. Architecture ni kozi ambayo ni very understandable. Ukianza kusoma inaeleweka, kwa sababu ukianza kusoma pale mwaka wa kwanza unapewa makaratasi uanze kuchora mistari ili kuhakikisha kwamba you have the art of designing. Kuanza kutengeneza art yako ya kudesign, kuanza kutengeneza thinking yako ya design. Kwa hiyo basically mtu ambaye amesoma science au hata biashara anaweza akaenda akasoma aka apply hii kozi na akasoma. Lakini pia kuna zaidi ya chuo cha Ardhi University, kuna chuo cha MUST Mbeya University pia wanatoa architectural technology.
Umesema kwamba hayo ni masomo mepesi, lakini sio mepesi kama unavyofikiria. Wewe ni mtoto wa kike na watoto wengi wa kike au wanawake walio wengi huwa wanaogopa ogopa kwamba haya masomo ya wanaume, masomo ya sayansi, lakini wewe ni wa kike, umewezaje kufanikiwa?
Asante. Hii kozi labda kipindi cha nyuma sana ilikuwa ni kozi ambayo wanasoma wanaume. Hata tukiwauliza waliotutangulia mbele kimasomo ambao ni maarchitects wakubwa, wanasema kipindi chao walikuwa wengi ni wanaume, lakini recently wanawake wengi wanasoma architecture, wanawake wengi wamevutiwa na hii kozi kwa sababu yani female are best designers, yani wanawake ni very best designers. Tunaona hata kwenye designing za nguo na nini za art, wanawake wako wanashiriki. Kwa hiyo if a person can design nguo au anaweza akachora mchoro vizuri ambaye ni mwanamke, you can also do architecture, okay? Kwa sababu architecture ni art. Ndio maana wanawake wengi siku hizi wanavutiwa na kusoma hii kozi. Pia muonekano wa majengo ni kitu ambacho hakilimit kwamba ni mwanaume tu ambaye anatakiwa awe anakifahamu. Hata mwanamke anaweza akakaa chini akavutiwa na jengo fulani au akapata hisia ya kutengeneza kitu fulani, kudesign kitu fulani na akakiandaa. Kwa hiyo hii kozi recently wanawake wengi nao wanasoma. Hata mimi mwenyewe nimesoma na wanawake wengi, almost half of the class ilikuwa ni wanawake na half ni wanaume. Kwa hiyo wanawake naona siku hizi wamepata moyo ule, wamepata courage ya kusoma haya masomo ya sayansi kama architecture na pia other courses za engineering.
Hapo hapo nataka nielewe, zipo fidi nyingi za kisayansi, lakini pia unasema hati kwa maana ya sanaa, kwamba ni sanaa ambayo iko ndani ya sayansi. Sasa nataka nielewe kwamba kwa nini uliamua kuchukua eneo hili na si nyanja nyingine?
Asante. Mimi nilivutiwa na kusoma kozi ya architecture kwa sababu hata kabla sijaanza kuifahamu architecture ni nini, nilikuwa napenda sana kuona muonekano wa majengo. Yaani nikiona jengo fulani naliona yani ni zuri, nakuwa appreciated like hichi ni kitu kizuri au yani mtu amewezaje kudesign kitu cha namna hii. Nilikuwa navutiwa sana na aina ya majengo yalivyo.
Na nilikuwa saa nyingine nakaa nawaza, natamani jengo, nitengeneze jengo liwe la namna hii au liwe la shape hii. Kwa hiyo nilivutiwa, na nilivyokuja kumuuliza mtu akaniambia kuna kozi ambao wanafundisha kuhusiana na hayo mambo ambayo inaitwa architecture. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kusikia neno architecture, lakini mimi nilikuwa tu navutiwa sana na design za majengo. Kwa hiyo nikaomba kusoma hii kozi na kweli kuanzia naanza kusoma mpaka namaliza nimevutiwa sana na hii kozi, na napenda sana nilichokisoma, na napenda kwa sababu kwanza kina hela na unaweza ukaletewa nani kazi tu na mtu yoyote, nidesignie kitu fulani, hauhisi kwamba yani hauwezi ukahisi kuchoka kufanya ile kazi kwa sababu it's a passion, you love to design, you love to see how you are going to develop hichi kitu mpaka kifike ambako utavutiwa na pia client wako wawe wamevutiwa na hiyo design.
Wanawake, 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 dunia inatungojea, jeshi kubwa tuamini tunaweza.
Sasa kimsingi umesema wanawake wengi siku hizi wanaweza. Sina uhakika kama iko kitafiti, yamkini wewe uliwaona wengi katika chuo ambacho unakisomea, lakini huko mitaani wanaweza ukawa bado wako wengi ambao wana mtazamo huo kwamba haya masomo fulani ni ya wanawake. Sasa wale wanawake ambao bado wana ile hali ya kuogopa, wewe ukiwa ni mwanamke, nini kauli yako kuhusiana nao?
Mi naomba tu niwatie moyo wanawake ambao wanaogopa masomo ya science. Siku hizi masomo sio magumu kama kipindi cha nyuma. Masomo ni marahisi, ni wewe mwenyewe kusoma kwa bidii, kukazana. Ukiwa unakipenda kitu utakiweza kukifanyia kazi. Ukiwa unapenda kitu uta make efforts kukifanyia kazi. Kwa hiyo naomba niwatie moyo wanawake wote ambao wanahisi masomo ya sayansi ni ya wanaume tu. Hapana, masomo ya sayansi pia sasa hivi ni ya wanawake. And female are best at doing these things. Kwa hiyo naomba msiwe discouraged kusoma masomo ya science. Sana sana architecture, karibuni, ni nzuri.
Wamesema kudesign majengo. Sasa kudesign majengo hayo nataka nielewe, huwa kuna principles, maanake kuna formula fulani ambazo huwa zina waguide, au unaweza kwa sababu umesema ni hati. Hati unaweza ukaibuka tu labda kwenye ndoto ukafikiria, unatumia fikra tu, au kuna mifumo maalum ambayo mnaitumia kwamba nikifanya hivi nitaweza kudesign jengo fulani.
Sawa. Kwenye kudesign kwanza tunafundishwa you have to have case study. Kwenye kudesign inabidi uwe na case study, uwe na mifano mbalimbali ya kitu ambacho unataka kudesign. Kwa mfano unataka kudesign hoteli, lazima uangalie mwenzangu alidesignije hoteli, wenzangu walifanyaje. Unaweza ukawa sio limited tu kwa eneo ulipo, uka extend mpaka sehemu nyingine nje za nchi wamefanyaje. Fulani alidesign hoteli, alifikiria nini. You have to have a concept. Lakini ili kudevelop hiyo concept pia you have to have case studies. If you ukishapata hizo case studies unapata idea. Okay, ngoja labda nifanye kitu cha namna hii, au ngoja nitengeneze jengo linafanana na samaki, kwa sababu that is an idea ambayo umepata baada ya kuona wengine wamefanyaje. Kwa hiyo the main important thing is to get case study na pia kujua client wako anahitaji kitu gani. Client wako pia anaweza kakuguide towards kudesign kitu ambacho unatakiwa kukifanyia kazi. Kwa mfano client wako amekupa design, labda nataka unidesignie jengo la namna hii, restaurant ya namna hii, restaurant ukiangalia ina sehemu ya chini na ina sehemu ya juu. Lakini akakupa maelekezo tofauti, labda sehemu ya chini niwekee shopping mall. Kwa hiyo that will guide you towards the design ambayo kulingana na mahitaji ya client wako. Kwa hiyo pia ili kupata concept ya kudesign, kingine lazima uwe inspired by something. Uwe inspired by kitu fulani ambacho kinakupeleka Towards designing project uliopewa. Unaweza ukawa inspired by a pot, ukasema ngoja ni design kitu kama chungu, kama pot. Kwa hiyo ni inspiration, lakini towards the inspiration ambayo ulionayo lazima iwe ina maana. Kwa nini nataka ni design kitu kama chungu? Labda na design jengo la sanaa. Kwa hiyo nimekuwa inspired by chungu kwa sababu chungu ni part ya ni kama part ya sanaa. Kwa hiyo yani the three things ambazo zitakulead towards kupata design ya jengo ni lazima uwe unajua mahitaji ya client wako, upate uwe inspired by something, au pia upate case studies ambazo zitakulead wewe kudesign. Saa nyingine client hajui ambacho anakitaka, yeye anataka tu mdesignie. Kwa hiyo it's best kwenda kwenye case studies. Or sometimes a client ana idea anayotaka, kwa hiyo lazima ujue mahitaji yake ili uende ukadesign hicho kitu ambacho anakitaka.
Yeah. In this area of field, do you consider the environmental assessment?
Yes, tuna consider environmental assessment. Lazima ujue aina ya udongo ambao iko eneo la sehemu ambako unaenda kuweka project yako. Lazima ujue utest, ufanye soil test. Lazima ujue aina ya udongo, kwa sababu huwezi ukaenda kujenga tu afu hujui udongo ni mfinyanzi, ni mgumu. Unaweza ukajenga jengo alafu ukashangaa limetitia, au ukaweka ukadesign structure fulani au ukashangaa kumbe haiwezi kukaa eneo hilo kwa sababu ya aina ya udongo. Pia lazima ujue nani environment yako imekaa, yani eneo likoje, kama ni tambarare au ni slope. Kwa hiyo hii inakusaidia ili uweze kudesign kulingana na mazingira ambayo yapo hapo site. Kama ni slope, unaweza kudesign kulingana na slope. Labda mteja mwingine akakwambia mimi sitaki slope, let's cut and fill. Unajua kabisa okay, hapa nita design ni kama tambarare. Kwa hiyo lazima mazingira uyafahamu, na architect yoyote mzuri lazima atembelee site yake ambayo anaenda kufanya hiyo design. Lazima atembelee ili mguide towards the design.
Umeongea vizuri katika swala hilo la kuangalia upande wa mazingira. Pamekuwepo matukio mbalimbali ambayo yamekuwa hayana viashiria vizuri. Kwa mfano hapa juzi Mombasa kuna jengo umelibomoa kwamba lilikuwa linatitia. Lakini nafikiri hata hapa Tanzania kuna baadhi ya majengo yaliwahi kubomoka kutokana na kutitia. Unafikiri ilikuwa ni changamoto ya nini? Utaalamu wa kufanyika vizuri, pakuwepo na mikakati imara katika kuwatumia wataalamu, au kuna ni uzembe tu?
Situation za namna hiyo, kwanza inawezekana labda hakukuwa na ile environmental feasibility study, yani kusoma, yani kufanya feasibility study ya hilo eneo, like kufanya soil testing, kujua aina ya udongo ambao uliopo hapo. Saa nyingine water level unakuta iko juu sana, yani maji yako karibu. Kwa hiyo lazima ujue naweka structure ya aina gani, naweka yani nguzo za aina gani, au na design vipi ili niweze kuhimili udongo ambao uko eneo hili. Kwa hiyo hiyo ni muhimu. Kwa hiyo ikitokea situation za namna hiyo ni kwamba feasibility study haijafanyika vizuri kwenye hilo eneo kwa ajili ya project hiyo.
Kwenye maelezo yako kuna sehemu umesema kwamba unashirikiana na draftman, wakati mwingine unashirikiana na hao ma quantity surveyor na civil engineer, na wakati mwingine mpaka ma mechanical engineer. Maanake ni wataalamu wengine ambao ni sio katika upande wako, lakini unashirikiana nao ili kuweza kufanikisha huo mradi. Ikitokea labda hawa wataalamu hawakutaka kile ambacho umekidesign, huwa ni nini huwa mnafanya fanyaje ili kufikia malengo yenu, kuafikiana?
Okay, ndio maana nilisema architect lazima ashirikiane na QS, ashirikiane na structure, civil na structure engineer na electrical engineer pamoja mechanical na wataalamu wengine wa ujenzi kulingana na project, kwa sababu architect anaweza akadesign jengo alafu structure engineer akaja akaweka nguzo imepita katikati ya corridor ambayo tayari anakuwa anaharibu muonekano wa ile jengo, kwa sababu architect yeye nia yake ni to To make sure kwamba jengo liko aesthetical, ikimaanisha kwamba lina muonekano ambao ni mzuri, muonekano ambao yeye ametarajia uonekane mbele ya watu. Watu wakiliangalia jengo wanaona muonekano huu. Lakini civil engineer akija akasema kwamba ili jengo likae stable, lisimame, lazima nguzo ionekane mbele, labda mbele ambako ndo sura ya jengo ilipo, au nguzo ipite katikati ya corridor ambako ita distract space, watu watashindwa kupita. Hapo tayari kunakuwa kuna mkanganyiko kati ya civil engineer na architect. Kwa hiyo ndio maana lazima wakae pamoja, washauriane tunafanya nini. Kwa hiyo architect anaweza akaadjust mchoro wake kulingana na ushauri wa civil engineer, akaadjust ili muonekano ukae vizuri, lakini at the same time structure needs are met. Yani structure lazima ikae vizuri ili jengo liwe stable, hata katika ujenzi liwe stable vizuri.
Tukiamua tunaweza, wanawake tunaweza, tukiamua tunaweza, wanawake tunaweza.
Pia kuna jambo umeliongelea kwamba huyu mbunifu wa majengo ni msimamizi namba moja wa miradi, lakini pia naamini kwamba mtaalamu mzuri ni yule ambaye anafanikisha jambo kwa wakati ikiwemo miradi. Ni kuna baadhi ya maeneo unakuta watu wanalalamika kwamba mradi fulani umechelewa, yani maana yake haujafanyika kwa wakati na watu labda ni mradi wa kutatua changamoto za watu. Sasa wewe ukiwa kama mtaalamu, ni mazingira yapi ambayo yanaweza kupelekea kuchelewesha mradi au yakafanikisha mradi ufikie malengo kwa wakati?
Okay. Mazingira ya kuchelewesha mradi kuisha kwa wakati, kuna sababu tofauti tofauti. One of the reason inaweza ikawa environmental factors. Saa nyingine ni mvua inasababisha. Kuna natural disasters tu zinaweza zikatokea ambazo zikakwamisha miradi, ambako hizo zinaeleweka. Lakini kuna vitu vingine, kwa mfano client anaweza pia akachelewesha supply, anaweza akachelewesha material. Kama ni mradi ambao client ana supply, client akichelewesha material, basi mradi unaweza ukaenda hata beyond deadline yake. Hiyo ni sababu ambayo pia ni kubwa sana sana inatokea hiyo. Hiyo ni sababu ambayo mara nyingi inaonekana. Lakini pia inawezekana mkandarasi tu mwenyewe akadelay kwa sababu ya factors mbalimbali.
Dira na bima ya jeshi, jeshi letu la magereza ni kuwa na jeshi imara la kisasa, tena lenye wataalamu wa hali ya juu, viwango vya kitaifa na kimataifa.
Ya, sasa nataka nipate jambo jingine moja tunapoelekea kuhitimisha mjadala huu.
Ndiyo.
Wewe ni mtaalamu kimsingi na jeshi limekuamini, lakini katika yote haya ambayo umeyazungumzia yanalenga hasa kwenye upande wa miradi ambayo inahusiana na majengo. Nini matarajio yako katika kulisaidia jeshi la magereza ili iweze kufikia malengo yake tena kwa wakati?
Matarajio yangu kama mbunifu majengo katika jeshi la magereza ni kuhakikisha kwamba miradi yote ambayo ipo inaendelea au ambayo itaanzishwa huko mbele itakuwa inatekelezwa kwa wakati, inaisha kwa wakati, na kufanikishwa katika kiwango kizuri.
Kimsingi ninavyokuangalia wewe ni askari ambaye kwa macho yangu na kuona bado ni mdogo, tena mdogo sana. Nini malengo yako? Achilia mbali na kulitumikia jeshi, malengo yako mengine yapo baadaye.
Malengo yangu mengine ni kujiendeleza kielimu, kusoma masters sana sana inayohusiana na mambo ya construction au project management, ili nipate ufahamu vizuri wa namna ya kuhandle projects mbalimbali ambazo sana sana ni za jeshi la magereza, ili kuweza kuzisimamia vizuri Zikaanza na kuisha vizuri.
Mafanikio yako kwa ujumla tangu uajiriwe na jeshi katika upande wa kitaaluma katika eneo hili la masuala ya ujenzi.
Mafanikio yangu, nimefanikisha kufanya miradi mbalimbali, kufanya design za structure mbalimbali, lakini ikiwemo na kudesign majengo ya gereza, ambako ilikuwa ni experience kubwa sana kwangu.
Gereza lipi?
Nilishiriki katika kufanya design ya gereza kuu la Msalato. Ndio, pamoja na kufanya design kwa ajili ya ukarabati ya magereza mengine ya huko wilayani, ambayo ni experience nimeipata nzuri, sababu nisingekuwa hapa sidhani kama ningeweza kudesign gereza, ambapo nilikuwa natamani siku moja nije ni design gereza, lakini nilikuwa sijui nitawezaje pasipokuwa katika jeshi la magereza. Kwa hiyo haya ni mafanikio yangu makubwa.
Penye mafanikio hapakosi changamoto. Ni changamoto zipi ambazo labda tangu uanze kazi katika eneo hili la kitaaluma umekumbana nazo?
Changamoto nilizokutana nazo ni kudesign jengo under low budget, yani like kudesign jengo na kumeet budget ndogo. Kwa hiyo unakuta unataka kudesign kitu kizuri, lakini budget iliyotolewa ni ndogo sana. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni changamoto, inakuwa inanilimit hata kwenye kudesign, unakuta inabidi uweke vitu vingine vya kawaida kwa sababu budget uliyowekewa ni ndogo, lakini kama ingekuwa kubwa of course ningeweza kudesign vitu vizuri zaidi ya hapo.
Mwisho, nini ombi lako kwa mkuu wa jeshi Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Jeremia Yoram Katungu?
Ombi langu ni kwamba mkuu wa jeshi aendelee kutuamini, sisi wanawake tunaweza. Tuna sana sana katika sekta ya ujenzi, wanawake ni watu ambao wako very careful, waaminifu sana katika usimamizi. Hata vitu vidogo vidogo tunaweza kuvisimamia vizuri, kutatua changamoto zake na kuona hata kama kuna makosa ili kutatua hizo changamoto. Kwa hiyo aendelee kutuamini kwamba tunaweza.
Asante sana.
Dira na bima ya jeshi, jeshi letu la magereza, ni kuwa na jeshi imara la kisasa.
Kwa wataalamu wa namna hii wanaoendelea kuajiriwa na Jeshi la Magereza, kama watatumia ujuzi na maarifa yao kwa nguvu zote bila kusahau uzalendo ili kuleta matokeo chanya, ni dhahiri taasisi itakuwa imefanikiwa kwa kiwango kikubwa katika mkakati wake wa kujiimarisha kwa kujijenga kwenye maeneo yote, hususan katika nyakati hizi ambazo dunia inakimbia kwa kasi sana katika nyanja za sayansi na teknolojia.
Na wathamini yahitaji kazi kubwa kubadili tabia zao.
Dira na bima ya jeshi, jeshi letu la magereza, ni kuwa na jeshi imara la kisasa. Dira na bima ya jeshi, jeshi letu la magereza, ni kuwa na jeshi imara